Why you all over my head? My head. I think you're the best. Sekera mwana nkunda. Oh la la. Oh. Ngaho ngwino unyegere. Yegusha. Be my queen of Sheba. Yeah, mama. She said she trusts no man. I said sikiliza muda mdogo. Yo, nikamwambia pale utapoenda nitakufuata yo. Naye kanikazia eti chenye mwanzo kina mwisho. Would you marry me? Would you marry me? Let me be your only one. Shawty, you gonna be mine. Hey, mama, yeah, mama.
Pole pole.
Would you marry me?
Kama wanaenda wapi?
Would you marry me?
Urusengero ngo rwitwa hariya inyuma yo kwa Banadi Masisi rwitwa hariya hepfo ugiye kuri Nayikora.
Let me be your only one. Shawty, you're gonna be mine. Hey, mama, yeah, mama. Oh, nitakupenda. Hey, mama, yeah, mama. Nzagukunda, muteteshe. Mama, yeah, mama. Would you marry me? Oh, will you marry me? Yeah, mama, yeah, mama. Would you marry me? Yeah. Would you marry me? Yeah, mama, yeah, mama. Yeah, my baby. Oh, my baby, baby. Yeah, mama, yeah, mama. My baby. Oh, my baby, yeah. Oh, oh, oh. I found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire.
Hari ibintu ntari kumenya pe.
She means the whole world to me. Yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know.
Naha Nishushie kwa hii parabrise yao.
You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever, I promise to never leave you down, baby. This is my love. I belong to you, you belong to me. I give you my heart, it's my heart. Can you see the
Pia parrain na marraine wako katikati yetu, nao utakuwa na nafasi ya kuwakaribisha. Pendeza.
Neno la Bwana linasema hivi: Bwana Mungu akasema,
Bwana ndiye alisema.
si vema mtu huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Yes.
Tunaruka 21
21, 24.
21 mpaka 24 inasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Yes, please. Akalala.
Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Vende, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Yes.
23, Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, na kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Ndiyo. Akasema.
Amen.
24.
24. Kwa hiyo mwanamume atauacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Amen.
Shangilia jina la Yesu Kristo. Aseme vyote vile Mungu alifanya kwa dunia ambavyo tunaviona kwa macho vilikuwa vitu, lakini havikufaa Adamu afurahi. Katika vyote ambavyo Adamu aliona, surprise. Inaweza kuwa na wewe ya ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Inaweza kuwa ya pesa kwa jina la Yesu Kristo. Inaweza kuwa ya bidhaa kwa jina la Yesu Kristo. Inaweza kuwa ya watoto wewe mwenye uzalake kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akampa surprise. Baada ya hapo, Adamu sana lamuka. Njoo ilikuwa ya kwanza yenye Adamu alicheka. Haleluya. Ya kwanza aseme Adamu sana toka msingi, anasema wow. Hii ndio inanifaa. Kwa nini alisema hii ndio inanifaa? Ndio nikuta ni mwanadamu sawa na yeye. Wanaweza changia, wanaweza zungumza, wanaweza tembea pamoja. Unaweza kuwa na umbwa mlupango, lakini imbwa haitakuongeleshaka. Unaweza kuwa na umbwa mlupango, lakini imbwa utaituma ila inalomba kuisindikiza na maandishi. Mwenyewe unageuza sheria ya Mungu, anapatia mnyama nguvu. Ni kusema bado hapo anatoa watu katika mapenzi ya Mungu, lakini hakuna siku mnyama atamremplace mwanadamu. Itakuwa tu kopi kila siku, lakini hakuna kitamfanana na mwanadamu. Aseme sasa Mungu sana mumpatie Adamu. Adamu kuna maneno alisema hapo, rudilie ile mstari hapa. Maneno yalisema
Mstari wa
mstari wa 20 na anzia kwa 20 ushuke.
Biblia inasema hivi katika mstari wa 20 inasema, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufungwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Kila mnyama
Amen.
Haleluya. Hakuonekana mwenye anamfaa na kumsaidia Adamu. Si vibaya kuwa na nyama nyumbani yenye unafuga ama yenye nakusaidia juu ya ulinzi fulani ama security, lakini kumbuka mwanadamu uko naye nyumbani anazidiwa yule mnyama, na mwenye atakwambia injili nyuma ya hii, jua kwamba ni apostasia ndio anakuletea, yaani mafundisho ya ukengeufu ya kupotosha wewe na Mungu.
Inasema hivi, akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Mzito inazidia anestesia yenye wanapigaka mtu generali ya mwili mzima kusudi wamupitishe kwa operation.
Asema Adamu akalala.
Akalala.
Mungu akamfanyia sio nyepesi, na hata ikuwe nyepesi Mungu anarudishaka mtu masomo. Unaweza jikuta umeanza unyumba huu ambao umeanza leo na gari nyingi na nyumba nyingi, wapangai, nyumba inaenea kila kitu, yaani hakuna hitaji ya vitu nyumbani. Na wengine wanaweza kuwa wanakuletea na unavisaidia na wengine wenye hawajiwezi. Lakini sikia siku ya leo, reality ya unyumba utaanza nao vizuri, lakini kumbuka kuna periodi ya masomo ya Mungu. Masomo ya Mungu inaweza anza mwanzo ya harusi ama katikati, kwa wakati unaanza safari. Unaweza anza na unajikuta kama kwa nyumba ya kupanga, bayera anakuja na anakunyang'anya kila kitu. Anapeleka kuanzia kumatela na tapi na pantalo yako naenda kwenye. Ila ile sikufanye nyama na mfupa wako mwachi, useme umeniletea mikoshi mwa maisha. Tosha ile mkichwa. Na ujue kuikimbiza kila leo inapokuja, kujua kwamba ni shida. Tutakuja kumwombea tena, tunachoka vitu kwa watu. Lakini kumbuka neno moja, kama Mungu ambaye anakujali, wale wote wale watakuwa wameenda watakurudia na kwa msaada. Kwa hiyo tosha macho kwa watu, uangalie siri ya mwako, rafiki yako asijue. Mkosewe mpate mtu asijue. Lalia maji ya moto kunywa na kanya, lakini baki mwaminifu kwa mume wako pamoja na kwa Mungu wako. Katika vyote utafanya, jua kwamba wewe ni nyama na mfupa wa mfupa mume wako. Huna haki ya kumkosea sababu ya maisha mazito au masomo ambayo utakuwa umepitia. Amen. Tuendelee na neno Baba.
23 inasema katika nyama yangu basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Ndiyo. Ataitwa mwanamke.
24.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamume amwache baba yake
Mwanaume mwache baba yake na mama yake,
na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Amen.
Amen.
Utaacha leo, tunatoka hapa mwa hii mlango hii, unaambia papa na mama tulishaagana. Haleluya. Tuna sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ya kuzaliwa, sehemu ya pili ni hii ambayo tuko ndani, na sehemu ya tatu ni ya kumaliza kariera dunia. Ila sehemu kubwa zaidi ni hii ambayo naona kwa macho. Haleluya. Naongea na vijana ndani ya mkutano. Kama uko kijana, pigania kitu kinaitwa harusi. Ukamheshimishe Mungu wako, familia yenu na kanisa. Tena mtunze papa. Nazana kumkuta kotashi. Kesho sikie niona niambie ilikuwa usiku papa, ndio nikajikongo kibambasi. Kumbe ni mupa 5 kilo. Ila tuitaki papa. Na tuiruhusu kwa jina la Yesu. Aseme muwe wasafi. Dore nyeo kumkuta hapo kisu na mtosha kunyumba tusione kumwili. Aendelee kuwa safi baba. Haleluya. Aendelee kutakata. Mungu akikupa pesa yeye wa kwanza kuzijua pana baba yako na mama yako. Halo. Kuna wana wakizigusa kwa mavila na kimbilia kwa mzazi. Maana kuwaunganisha ni nini? Leo tunakupa mamlaka. Lazima utawale. Oh, siwezi tosha kama papa hayaamua. Mama anasema kitu moja kwanza. Wazazi halo. Mwachie watoto jameni. Mwachie watoto. Wewe mzazi mzuri unakuwa ulivala kilote ni mtoto anavala pantaloni unapiga mikono. Hapana sana vala.
Ona katoto sasa. Kwa mimi siavala hata pantalon. Pedi. Mimi ndio mzazi wako, wewe utavala mbele yangu hivi. Mie kwanza, wewe nyuma. Ile hapana. Mzazi mzuri lazima ana support mtoto. Kama ulivala kilote periode ya Mbelgi, leo tulishatoka mubilote. Kwa tembelea Noah, leo tuko mu Mahipsa, Range Rover. Furahia baraka mtoto wako. Amen wazazi. Amen wazazi. Azia.
Na malazi yawe safi. Kwa maana washerati.
Kwa maana. Amen. Atufungulie kwa ajili ya sifa za Yesu Kristo, tumuone. Simu naziona ziko nyingi.
Amen.
Yes, Mike. Patia upare. Sisikie huko nyuma, sisikie hata mimi mwenyewe kule nyuma.
Yeye. Amen.
Ni yeye. Amen. Najua mnaomba Mungu vipite mbio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua mnaomba Mungu.
Présent.
Haleluya.
Amen.
Wote wanaadhimisha kwamba ni yeye. Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tutakuwa na nafasi basi ya kuwaomba wageukie watu na wawapepee tu, kisha tena warudie wale position, tuingie kwa process ya benediction. Haleluya. Mwangalie bien. Usikie. Amen. Familia Kabono, mama na baba.
Amen. Amen.
Tafadhali, wale ni wazazi wenu. Mjapokuwa wazazi na nyinyi leo, mjue kwamba mzazi ni mzazi. Endelea kumheshimu, endelea kumpatia madaraka kama mzazi. Kenye kinakushinda, omba Mungu, zungumza na pare wako, marene wako. Yakishindikana, ingia kwa ngazi ya kichungaji na familia, na Mungu atakuwa na nafasi ya kuingia na kusaidia. Ila jambo kubwa sana, heshima hiyo ambayo ilikuwa iendelee. Amen. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi ya kuacha hizo pete zisogee. Amen. Shemasi moja nisaidie siku ya leo. Na ile mafuta iendelee kumiminika maishani mwenu mote mpaka wengine wawafanane. Jene mwenye kuumu pia apiganishe afanane na ninyi. Amen. Kwa hiyo tunataka kuwa na nafasi ya kuombea hizi pete, na katika kuziombea tutakuwa na nafasi ya kuacha baraka ya Mungu kama wachungaji kwa ajili ya sifa za Yesu Kristo. Baba, mama mlio hapa, kukuwa na nafasi ya kumuoa dada Neema, ama alikuwa na nafasi ya kutumia nguvu?
Ndiyo, tunashukuru sana.
Mlimruhusu? Mlimruhusu?
Ndiyo.
Asante, Bwana awabariki.
Amen.
Papa Kabonwa na mama, je, mliruhusu dada Neema kuolewa na kaka Joshua?
Ndio, tumeruhusu kabisa.
Amen. Shangilia basi, mbona kwa mwibu?
Vigelegele.
Shangilia usiwe mwibu.
Amena, amena, amena.
Wameruhusu. Nikiwa wameruhusu, sisi kama wachungaji hatuna haja tena zaidi kongoya ngoya. Lazima tuwabariki. Haleluya.
Tafadhali ile maua ishikatwe na mare. Haleluya. Mafoto zirudie nyuma tafadhali, watu hawaone. Iko na haja ya kuona ile. Leo amekudanganya, mwambie uko pepo. Mwenyewe atakwambia Joshua alikuwa ameoa, mwambie uko pepo, sababu ile mikono yao ingali inatakaswa. Haina kwa hata takataka, hata mabobele sai yangu ya ibada haiko. Kwa hiyo nitashika kwa Joshua, nashika kutoka kwa Bible na dada anashika kutoka kwa Bible, na tutakuwa na nafasi ya kusikia kutoka kwa sauti. Kuwa na nafasi ya kusoma hiyo agano lako pamoja na dada Neema. Kisha baada ya hapo tutasikia dada Neema ndani ya agano yake na wewe. Pandisha mkono juu. Foto zisogee nyuma kidogo. Kwa sauti kubwa.
Neema Kabonwa, hii iwe alama na kuahidi, nitakupenda, nitakuchunga, nitakulinda katika maisha yangu mpaka kifo initenganishe nawe. Amen.
Karibu dada.
Amen, amen. Vigelegele.
Hizo ni emotion. Nilikuwa nishakwambia.
Amen.
Karibu dada Neema, tusikie agano lako na kaka Joshua.
Joshua, pokea pete hii iwe alama ya mapendo. Nitakutunza, nitakuheshimu na kukutii na kuwa mwaminifu kwako mpaka kifo kitatutenganisha.
Haleluya. Tafadhali kaeni. Milele na milele muna baraka ni Yesu. Bwana wapanue na waombea baraka ya baba na baraka ya mama, wazae watoto kwa neno lako lilosema wajaze dunia, na kwa mamlaka umetupa, ninafunga maisha yao kama mtu mmoja kuanzia siku ya leo kwa ajili ya sifa zako. Vilivyoonekana vizito katika maisha ya ujana viwe vyepesi katika maisha ya unyumba na ya agano ambayo ameingia nao ndani ya siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, tunaacha neema ya amani, tunaacha ufungulivu na uwepo. Acha wingu yako iwe pamoja nao siku sawa na mchana, wanapokuita Bwana wasikie katika maisha pamoja. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na tukishukuru, amen. Bwana awabariki.
Amen.
Kupitia hiyo hatua tutawasihi kuwa na nafasi ya kubadili nafasi. Kwa sasa, kuanzia leo, Joshua na mtawala Neema kama mke wako, na Neema umetawaliwa na Joshua kama mume wako. Mtii huyo mume, mheshimu, na Joshua mpende mke wako zaidi ya mwili wako.
Zaidi ya kila yeyote anaweza kuwa karibu na wewe. Mnaweza badili nafasi, mara moja anaingia kuume na mke anaingia kushoto, alama ya kutawaliwa.
Amen.
Bado baki mnasimama, baki mnasimama. Hapana, kwa busu takatifu, busu ya mume na mke. Amen. Kwa alama ya kukaribishana ndani ya maisha ya nyumba na ndoa. Kwa hiyo unaweza kumbusu mume wako na mke wako, naye anakuwa na nafasi ya kubusu.
Wa milele wa milele.
Yanaenda hivyo.
Milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu we.
Mpandishe mikono tafadhali, ambao mlivalishana baki. Amen.
Volume.
Wow. Piga makofi mtamu sana. Twende.
Baduko tuko hatuko? Tuko hatuko? Sasa sazimwa waliingia tukubaona bien. Mimi de chauffer, chauffer. Anza chauffer, anza chauffer. Anza chauffer, anza chauffer. Anza chauffer. 2 2 0 0. Woo! DJ, DJ, DJ. Chapa makofi, chapa makofi, chapa makofi. Chapa makofi. Nous accueillons Monsieur Joshua. Proclamation
Ils ne l'ont jamais connu, jamais vu mon bonheur à moi.
Chapa makofi bien, chapa makofi bien. Twende Joshua, twende Joshua. Chapa makofi. Twende, twende, twende. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Chapa makofi bien, chapa makofi bien. Twende, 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 twende. Wow, wow, wow. DJ, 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 DJ. Piga makofi bien. Wewe Joshua, wewe Joshua. Piga makofi bien, piga makofi bien.
On dit l'amour parfait, ça n'existe pas.
Twende, twende.
Ça, c'est pour ceux qui ne l'ont jamais connu, jamais vu.
Wow.
Mon bonheur à moi, je l'ai dans tes bras. Tu me rends heureux, avec toi j'ai le meilleur. Tu as ravi mon cœur, tu es toujours là pour moi. Depuis toujours, tu me dis quoi, c'est
Mesdames et messieurs, mesdames et messieurs, pigia Joshua makofi, pigia Joshua makofi. Twende.
Je suis ton cœur. À partir d'aujourd'hui, rien ne peut plus nous séparer. Aujourd'hui, c'est mon jour, vous avez parlé, maintenant c'est mon tour. L'homme, il a décidé de faire de moi sa femme.
Merci DJ, merci DJ, merci DJ. Merci DJ. Asante, asante, asante. Nous demandons déjà à nos couples ministériels ya kukamata fasi. Karibu kwa couple ministériel kupanda yulu. Joshua na Grace, karibu hapa.
Oh, boss Mutwaro.
Mesdames et messieurs, nous voulons déjà recevoir les cadeaux. Tunaenda kupokea mazawadi na tutaanza na zawadi za kawaida, kisha tutaenda kushangilia, shangilia, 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 shangilia bien, shangilia bien. Hii ni gâteau tuona kataka, ni gâteau tuona kataka.
Wote tunajibamba. I am happy today, so happy. I am happy today, so happy. Sisi ni walevi, sisi ni walevi, tunapenda kamnyweso, tunapenda kamnyweso. Sisi ni walevi, sisi ni walevi, tunapenda kamnyweso, tunapenda kamnyweso. Furaha.
Il est en train d'ouvrir la bouteille, anafungula, anafungula, anafungula. Mesdames et messieurs, attention, attention. Attention, attention. Secouement de la bouteille, secouement de la bouteille. Anatikisa, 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 anatikisa. Mesdames et messieurs, jichunge mzuri.
Tutalia kama bombe, anatikisa. Tikisa, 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 tikisa. Tikisa, tikisa. Secouez de la bouteille. Un, zéro. Wow. Shangilia, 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 shangilia. Wow. Tala baspe ya kumwanga champagne.